Rambirambi baada ya Papa Mtakatifu Pope Francisco kuaga dunia siku ya Jumatatu. Katika ofisi ya kitume jijini Nairobi, viongozi waliendelea kumiminika kutia saini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha Baba Mtakatifu Papa Francis mapema leo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, ambaye alijumuika na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, aliongoza kundi la wabunge kadhaa kutoa rambirambi zao na kupokelewa na balozi wa kitume Askofu Mkuu Hubertus Mathew katika makao hayo. Spika Wetangula alimsifu Baba Mtakatifu huku akisema kuwa alijitolea maisha yake kwa ubinadamu na kuishi pamoja kwa amani.
Moses has already said, was the first pope from the global south, and he exemplified the spirit of hope, of reconciliation, and of compassion wherever he went. When he came here, he was a very simple person, and he met and talked with people of all walks of life. He was a very charitable person. And he has traveled the length and the breadth of the world, like any other pope before him. He's been to Africa, several parts of Africa, to Asia, of course to South America and Europe generally. And each time there is trouble or problems anywhere in the world, he has been a voice of reason.
Pope Francis touched many people. We paid tribute to him in the house, observed a minute's silence, and in my communication, I quoted one of his very profound statements, that the world is like a public hospital that heals wounds, that warms hearts, that he stood for building bridges between people and communities and not barricading walls around people and